Kwa hivyo tumetambua upandaji wa miti inaweza kufanya mazingira yakawa mazuri zaidi na zaidi.
Naibu wa Gavana Mombasa Francis Thoya ameshinikiza juhudi za pamoja kwenye utunzaji wa mazingira hasa jijini Mombasa, akisisitiza ni jukumu la kila mmoja katika jamii kusaidia serikali kudumisha mazingira safi. Thoya alizungumza haya kwenye shughuli ya kuadhimisha siku ya mazingira ulimwenguni, shughuli hiyo iliyoadhimishwa na viongozi na mashirika mbalimbali eneo la Chuda.
Mwaka jana tuliona nchi nzima ilikuwa ina changamoto kubwa sana ya njaa. Njaa zinaletwa na nini? Mazingira. Tulikuwa hatuna miti, mvua haikuweza kupatikana, hatukupata chakula. Tukitembea kuja hapa, wakati nilikuwa natembea, nimeona takataka zimetupwa ovyo kila mahali. Hizi taka si za serikali, hizi taka si za Abdulswamad Sharif Nassir, hizi taka si za Francis Thoya, hizi taka zatoka manyumbani mwenu.
Tukiendelea kuchafua mazingira katika hii rate ambayo inaendelea, basi hii dunia itasimama, kutakuwa hakuna maisha baada ya miaka 20.
It reflects on our pockets in terms of health budget. It reflects on our pocket on what we need to do extra to support our communities.
Vilevile wamesema kwamba serikali ya kaunti imeweka mikakati ya kuhamasisha vijana na kupata mafunzo jinsi gani wanaweza kubadilisha taka kwa njia nyingine bora, lengo kuu ikiwa ni kuhakikisha mazingira yanakuwa safi.
Tumeona kuna muhimu ya uhamasisho. We want to bring the community to be at the center of managing waste. We must change the narrative. Lazima tumlete yule mwananchi katika hizi jitihada zote ya kukabiliana na taka. Circular economy, tunataka kujiingiza katika swala zima la recycling. Kama county tunakwenda kutengeza zile zinaitwa material recovery facilities ambazo tutakuwa sasa tunarokota hii plastiki yote na kushiredu upya na kuiregesha tena itumike upya. Na tukifanya hivi tutapunguza kiwango cha plastiki ambacho kinakwenda baharini. County itaanza kila mwezi, siku ya pili ya mwezi tutakuwa na clean up ndani ya Mombasa.
Sasa hivi tunafanya material recovery facility. Material recovery facility is basically tunachukua plastic na tunaziconvert into a productive thing ama a recyclable thing.
So therefore we are encouraging a community to ensure that they reuse and recycle.
Naamini tukifanya hivi tutakuwa tunaleta jamii tunahusika nao katika kufanya nini? Kusafisha mji, na katika hali hii wataanza kuelewa umuhimu wa kusafisha mji.
Aidha pia wameomba wakazi wote wa Chuda wanaokaa karibu na maeneo ya bahari kuondoka maeneo hayo, wakisema kwamba wanahatarisha maisha yao, huku akiwaomba vijana kwa mstari wa mbele katika kuboresha mazingira.
Tutakuja kulaumiana siku moja. Kutatokea mtetemeko wa ardhi baharini, maji yaongezeke na wale waliokule baharini huenda watafunikwa na maji. So niko hapa leo ni warai wale watu wote ambao wamekaa katika maeneo ya bahari kule chini, tokeni. Munakodolea kifo. Munakodolea nini? Na nashukuru leo hii tumekuja hapa, wengi walio hapa ni vijana. Ningetaka kuona kwamba vijana wanakuwa mstari wa mbele kuhusiana na swala la mazingira. Manake wazazi wetu mambo yameshawashinda. Mnajionea mambo yanavyoendelea.
Kwingineko kwenye kaunti ndogo ya Changamwe, shule ya upili ya wanawake ya Changamwe, zoezi la upanzi wa miti lilitekelezwa na wananchi ambao pia walihimiza utunzaji wa mazingira.
CBO na CDF Changamwe kwa kutuletea miti tumepanda, na tunatumai ya kwamba miaka 10 zijazo shule yetu itakuwa sio shule tu, lakini shule ambayo inathamini miti.
Kwa vile leo ni siku ya mazingira na ni muhimu sana tuzingatie kulinda mazingira yetu. Yule mwenye ana mahali anaweza kupanda mti apande, wale ambao mambo na usafi tuzingatie usafi sana kama wana mazingira.
We must make an impact on the change of environment to make a better living.
Pia tu focus kupanda miti, tukiweka pia lile azimio la serikali la kupanda miti Bilioni 15.
Inaleta mvua, kama sasa tunaona mvua na tunatumai ya kwamba miti ikiendelea kupandwa na tutakuwa na mazingira masafi.
Himiza pia mama wenzetu kule mtaani tuendelee kupanda miti kwa wingi, hata kule reserve pia tukienda, maana ni sehemu tunatoka. Ukitoka huko lazima ujue watu umepanda miti minne mitano.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, mimi ni Kaka Isa.
Hili swala la mazingira tulichukulieni kwa uzito.